Sisi kwa sababu Majani alitukataa mwanzo, kwa hiyo tukawa tuna jealous naye moyoni.
Yale JS amejana bado
Kwa Majani sisi tukawa tumkubali. Kwanza mimi asilimia kubwa mimi ndo nilikuwa simkubali. Umeona bwana, mimi naye nilikuwa simkubali.
kundi zima mtaki kabisa.
Yaani kundi zima tulikuwa tumtaki Majani. Sasa mimi nikatoka zangu skuli, sasa nimetoroka shule. Kwa sababu nilitoroka siku hiyo, nakumbuka siku shule nimekuja na tagi langu pia.
La kutosha.
La kutosha, nimetoroka nalo shule, nimekuja kwenye show. Si unajua?
Mm.
Tuliletewa mkataba Dudu, mkataba kama pamphlet, yani kama kitabu.
Mkataba kama ile kiblifu, mkataba yani peji kibao kama mkataba wa WCB.
Oh, mkataba ulikuwaje? Huo mkataba mliusoma au?
Kipindi kisa tupo wadogo, tupo shule, afu tumetoa mkataba kama kitabu, afu na Kiingereza cha ndani kigumu, yani ambacho
Mwaya yule, mwaya yule.
oya, ile tulikuwa hatutoki.
Eh?
Tulikuwa hatutoki Dudu ile.
Mkataba na makofi.
Tumeletewa mkataba, takiwa tusaini hapo hapo. Tukaonyesha picha moja ya Sogi.
Inabidi uchafue passport
Tukaonyesha picha moja ya Soggy Doggy kashika gitaa hivi, sio si.
kwamba alikuwa Ulaya wakati hajaenda hata Ulaya. Picha akapigia Bukoba sio kidogo tena, sio Bukoba mjini, Muleba huko kwenye migomba kule kwenye maharage kule sio kidogo.
Sogi, nitakutafuta uniambie ile suti ipo wapi. Ile suti, kwa sababu kwanza ile suti ni amazing.
Kwa sababu Sogi mpaka leo unachojua.
Yaani ile suti inaonekana kabisa ya kuazimu.
Kwa sababu mpaka leo unavyojua Sogi.
Alienda kuazimiwa sehemu kwa pamoja.
Hivi Feruzi ulishawahi kusikia Sogi kasafiri kaenda Ulaya?
Hapana.
Sasa hiyo picha kaipigia wapi? Kumbe ni Muleba kwenye mashamba kule.
Sasa ile suti alafu alikuwa amevaa, unajua suti ile mikono suti mikono mpaka humu.
Alafu namuta simu sikiliza. Na vile shali simu ya wenzake.
Yaani baada ya hapo yani tunaanza kuambiwa bwana, nasikia bwana mmesaini bwana, tukaambiwa hatujasaini. Ah, msisaini. Mungu amewasaidia. Si unajua?
Karibuni tena watazamaji wa Dudu Baya. Of course leo tumekuwa blessed, tunasema asante sana kwa Ferooz karibia kwenye podcast yetu, na comment zenu tumeziona kwa mara ya kwanza kabisa. Tukasema mtu pekee ambaye amepata comments nyingi ambaye watu wanamtaka ni Ferooz, na sisi tukasema why not, kwa nini tusimtafute Ferooz? Huyu hapa Ferooz, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza naye. I go by the name JS. Kwanza kabisa tumkaribishe kwa makofi jamani. Yeah. Ferooz ndani ya nyumba, si ndio bana?
Asante sana, nashukuru sana.
Yeah, Ferooz karibu sana.
Nashukuru sana.
Hili swali nakuuliza tu ni la intro. Unafikiri ni kwa nini watazamaji wengi wametoa comment za kumtaka Ferooz? Eh?
Labda wamenimiss tu, unajua, na unajua mara nyingi unakuta watazamaji wengi, wapenzi wengi wa nini wanapenda sana vitu reality. Na kwa asilimia kubwa interview zangu nakuwa mimi ni mtu wa kutoa story nyingi, kuweka vitu ambavyo hawajawahi kuvisikia reality, kama unavyoona ndugu yangu hapa Dudu Baya na interview zake za reality.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo unaona.
Sawa bana, mmemsikia Ferooz au sio bana? Dudu Baya, tunagonga meza au tunafunguaje?
Tunagonga meza kama kawaida, hakuna wa kutuzima, tunajizima wenyewe, tunajiwasha wenyewe. Shana, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituumba akatuleta duniani kwa makusudi yake. Kwa hiyo nobody, hakuna wa kutuzima, tunajizima wenyewe, tunajiwasha wenyewe. So Dudu Baya Podcast live tuko hapa, tunakinukisha kama kawaida. Niko na jembe langu way back kitambo, Ferooz Daz Nundaz.
Yeah man. Yeah man. Hatari kabisa.
Tukutana hapa Daz Nundaz na Daskendo.
Yeah. Hala baby.
Pizza moja, hala.
Yeah.
We live your life man.
Yeah.
Konki, for the first time nilivyokuambia bana, mgeni wetu wa kwanza rasmi amekubali kwa moyo mnyofu, Ferooz atakuwepo. Kwanza umejisikiaje kumuona? Nianzie hapo.
Kwanza na vitu vingi sana na Ferooz. Yani sio yeye, hatutaongea mambo mengi kwa sababu yani toka Ferooz yuko kwenye game na mimi niko kwenye game, kwa hiyo tumeshare vitu vingi sana. Kwa hiyo ulivyoniambia tayari Ferooz kasema anakuja, nikakwambia tayari.
Kabisa.
Kwa hiyo nikajua ni kitu gani mimi mwenyewe nitambamiza Ferooz, kwa sababu hapa lazima nimbamize. Alafu
Kuna moja umeipiga hapo Daskendo na Daz Nundaz.
yes,
Yeah man.
Kwa nini ilikuwa ni dada?
yeah, Daz Nundaz ataelezea yeye mwenyewe, lakini mi Daskendo ilikuwa ni Daskendo, yani sisi mishe zetu ilikuwa Daskendo kwa sababu ilikuwa hatupendi mtu alete mizinguo, kwa hiyo lazima ukileta usinich Si tunakuletea skendo. Umeshanielewa vizuri?
Sawa bana.
Yeah.
Feruzi bana, kuna watu wengi sana wanatamani kufahamu. Mimi nachojua tu Feruzi pia ni jina lako, sio kwamba jina ambalo labda umetunga tunga kama wakina Dudu Baya. Nataka tukufahamu kidogo, utuambie kuhusiana na wewe, jina lako kamili, na labda kama utapenda zaidi kutuambia umezaliwa wapi.
Ya, kama ulivyosema jina langu mimi kamili ndo hilo hilo Feruzi. Feruzi, lakini ubeni wangu Mrisho, Feruzi Mrisho Rehani. So hata ni, na kwa sababu kisa cha mpaka kukosa AKA, kwa sababu kwa asilimia kubwa mimi nilikupo muziki nimeanzia shule. Kwa hiyo watu walikuwa wananijua kuanzia shule, Feruzi, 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 unaona bwana msanii nani Feruzi, Feruzi. Kwa hiyo jina lilikuwa limeshaanzia kuanzia shule mpaka huko baadaye nikaona tu wacha niendelee tu hiyo hiyo kwa sababu tayari ishakuwa Feruzi, ishakuwa known.
Okay.
So ndio maana watu wengine wanajua labda kama ni AKA, lakini kumbe ni jina langu kabisa halisi.
Sawa, hapo umetuambia imeanzia shule. Kidogo tunaweza tukafahamu, sababu kuna wimbo mmoja nachofahamu tu ni kwamba uliuandika ukiwa shule.
Yeah.
Tuambie kidogo status yako ya kielimu.
Mimi shule nimesoma mpaka high level mpaka form 6. Yeah, nashukuru Mungu nimefika hadi form 6 nikashindwa kuendelea na university kwa sababu ya mambo haya ya muziki, kwa sababu ya 6 yenyewe nilimaliza kimanati manati.
Na hiyo form 6 ndio ulituandikia ngoma yetu Pendo.
Ya form 5 kwenda 6 ndo niliandika Starehe na Bosi.
Okay.
Yeah.
Sawa bana. Kuna nyimbo ambayo ilikusababisha wewe ubadilishe jina, maana nasikia zamani ulikuwa unajiita Kamanda.
Yeah, hiyo ni kweli. Mwanzo kabisa jina langu mimi ndo lilikuwa Kamanda.
Kamanda.
Yeah, kwa hiyo baada ya ile wimbo kuimba Kamanda, sasa nikaona kama watu watakuwa wananidedicate mimi sasa.
Yeah, okay.
Nyimbo ikahit sana Kamanda, Kamanda ndio kisa cha kurudi tena kuamua kujiita tu Feruzi kama kawaida.
Feruzi. Kidogo tunaenda, si ndio bana? Dudu Baya.
Yeah.
Wewe ukaamua tu kujiita Dudu Baya.
Sijajiita Dudu Baya, mimi niliitwa na mashabiki. Mimi jina langu ni Double G Godfrey Gangster, kwa hiyo Gangster.
Double G, God. Sawa, Double G.
Double G yani Godfrey, jina langu la ubatizo, alafu Gangster kwa sababu ilikuwa kipindi hicho kama unavyoona GWM Gangster with matatizo. Kwa hiyo ilikuwa lazima uweke G. Boy G, Nashi G, YG, Yusuf Gangster, ushanielewa. Kwa hiyo G ilikuwa inasimama kama gangster kwa sababu neno gangster ndio lilikuwa linawika sana kwenye hip hop miaka hiyo, way back wakina Tupac, wakina Notorious na vitu kama hivyo.
Sawa, Feruzi, kuna wengi wewe umeniambia umeacha shule, ulimaliza hivyo kimagumashi kwa sababu ya muziki. Ndio ndoto yako ilikuwa hapo kwenye muziki au kuna kitu ambacho kilikuwa kinakufanya usome mpaka ukafika A level?
Yani mimi kwanza home walikuwa wananing'ang'ania sana, wananisisitiza sana nisome, niende shule, unajua. Lakini mimi nilikuwa napenda kwa sababu kwanza kabla hivyo mimi familia yangu ni ya dini kidogo na babu yangu alikuwa mtu wa dini sana. So nilikuwa na madrasa, nilikuwa ni mtu sana wa madrasa, umeona. Kwa hiyo madrasa nilikuwa naangalia sana madrasa na shule. Madrasa nikaenda, baadaye nikaendelea tu na shule, nikaanza mambo ya muziki sasa. Nilipoanza mambo ya muziki nikawa sasa hata shule huku ikawa ni changamoto. Sababu ilifika time nilisoma Makongo pale, ikafika time form 2 kwenda form 3 niligoma kabisa kwenda shule, nilikaa mtaani karibu mwaka mzima. Nadhani hiyo situation ni asilimia kubwa sana inawatokea sana kwa wanafunzi kutoka form 2 kuingia form 3 pale.
Yeah, sure.
Pale ndipo kuna ujanja ujanja mwingi, unajikuta yani wewe ndo kila kitu.
Kama ile kama tukisema kwenye maisha ya kawaida full age, kwenye 17 18 hapo.
Uisheje kwa hiyo.
Kwa hiyo mtoto lazima awe, yeah.
Okay. Sa
Matured. Kwa hiyo sasa unakuta ile matured ikawa inanipeleka speed kiasi kwamba nikakaa nyumbani mwaka mzima, nilikataa kabisa shule, nilikuwa sitaki kwenda shule. Plan zangu nilikuwa nataka nifanye music. Umeona?
Okay.
Na ndo kipindi kile nimekaa mwaka mmoja nyumbani sijaenda shule, nimefukuzwa shule, ndo tukatoa nyimbo yetu ya kwanza Maji ya Shingo.
Maji ya Shingo. Hiyo nyimbo
Tulipotoa Maji ya Shingo home wakaona huyu bwana sasa hapa tushamkosa. Kama kashaanza kutoa na muziki kabisa kwenye redio nini, ndo akanichukua akanipeleka boarding kabisa school.
Okay.
Yeah.
Sawa. So kwako haikuwa mbaya.
Kwangu haikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa napenda shule kwa sababu yani shule nilikuwa napenda kwa sababu pia kwa asilimia kubwa ndo niliponikutanisha na wenzangu Daz Nundaz kuimba. Kwa hiyo pia shule yenyewe nilikuwa naenda pia naenda kukutana na wanangu kule tunafanya harakati zetu. Unajua zile. Kwa hiyo wakati mwingine pia lazima niende shule kwa sababu lazima nikakutane na wanangu wale.
Okay.
Nisipoenda shule pia wale wanangu wale wakina Sajo nani nani hatukutani sababu nini gangster yani gang yenyewe tumeianzia skuli. Yeah, kwa hiyo
Kwa sababu unajua ni nini hapo JS? Ni kwamba kizazi cha kina Feruzi kipindi hicho wengi wao malegendary wengi walikutana shule boarding, kama tulivyozungumza story iliyopita
yeah.
Ya Mangwea, yeah.
Mangwea, shanielewa, East Zoo, Mazengo Sekondari. Tukija kwa malegendary wengi waliosoma Mbeya, nafikiri Feruzi anawajua, kina Sogi, AY na Jmo, yani ni wengi sana katika malegend ambao wamesoma Mbeya.
Wakina AY nani, yeah, Jmo. Yeah, wapo wengi sana.
Shana. Kwa hiyo na kipindi hicho kwenye mashule kulikuwa na makonseti ya mashuleni. Tofauti na sasa hivi, unajua kwenye mashule hakuna makonseti.
Wakina Kazi T kipindi hicho.
Kina kazi unashana kwa hiyo ilikuwa hata mtoto anaimba mziki inabidi awe shule kwa sababu ya nini?
Yeah.
Mziki ndio unamvuta zaidi awepo shule. Tofauti na sasa hivi kwenye mashule hakuna vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Feruzi unajua na Dudu Baya nyinyi ni ma legend. Na sometimes tunaweza tukawa tunazungumza hapa ila kila mtu anakuwa na swali lake. Muulize hiki, muulize hiki. Nataka nizungumze na nyinyi kidogo, mtuambie nyinyi ilikuwa ni generation ya ngapi? Ya kwanza, ya pili?
Mimi na kina Feruzi mimi na kina Feruzi ni tofauti.
Feruzi kacheka.
Hiyo generation nyingine.
Wewe na Feruzi nani generation kwenye muziki sasa kuna watu
Sio generation moja. Si ndio? Yes. Si ndio? Kwani hapa tunaongelea nini? Kwani generation ya kuzaliwa?
sio
Yaani generation ya kwanza ilikuwa ni ya kina Kwanza Unit. Ushanielewa? Kaja akina Too Proud hapo, akina Sugu, ushanielewa? Kina nani, kina Stara, wanawake hawakuwepo. Baadaye ikaja generation sasa ambao ni mimi, Hard Blasters, kama tulivyotupiwa na Master J kipindi kile kurekodi wimbo 15,000. Ikaja hiyo generation, ikaja hiyo generation. Mika Mwamba alikuwa hivyo kipindi hicho Feruzi, si ndio? Mika Mwamba alikuwa bado kwa sababu ameanza kusikika kwa Mika Mwamba.
Mika Mwamba.
Ushanielewa? Kwa hiyo baada ya pale ikaja generation sasa nyingine, ndio tukaona sasa ndio kina Daz Nundaz, kina Mwana FA, mimi na mabinti Damdam, tukaona kama unataka demo akina Jmo. Ushanielewa vizuri, Bongo Records, kina Juma hapo, Juma Nature, Wachuja Nafaka, yani hiyo sasa hiyo generation nyingine. Hapo sasa wabana pua hawapo, ushanielewa. Kwa hiyo Feruzi ni generation, mimi naweza nikasema generation cha
Kizazi cha ngapi Feruzi?
Yani generation
tatu.
Cha pili, cha tatu?
yote, generation ya nini kama anavyosema Dudu, yani ni kwamba ilitokea kwanza hapo kwa sababu mimi wakati nafanya music, wakati naanza kabla naanza Daz Nundaz, mimi nilikuwa kwanza napenda sana Kwanza Unit.
Yeah.
Kipindi hicho mimi nipo shule sasa primary, naenda kuwacheki Kwanza Unit, unajua. Kwa hiyo Kwanza Unit ndio ilikuwa ndio yale makundi ambayo sasa tulikuwa tunatamani kuwa kama Kwanza Unit.
Kama wale, yes.
Okay.
Kipindi hicho unasikia kina Hard, unasikia kina Rams, kina Chief Rams, kina D-Rob, unaona kina Malem D,
Kina Lamso, Diplomat, sio kina Saigoni,
kina Malem D-Rob. Kwa hiyo wakina nini Diplomats, tunawasikia wakina Saigon kitambo, my brothers, unajua zile
Dinobo, kina Dola Soul,
Okay.
wakina Dolaso na Sugu sasa anakuja. Kwa hiyo mimi wakati huo sasa ndo nakuwa na pale naona kwa sababu mimi nipo mtaa mmoja na sister zangu wanaitwa Unique Sisters.
Sinza moja hiyo.
Unique Sisters. Kwa hiyo Unique Sisters sasa pale ndo wanaanza kuimba na kina Gerard, kina G Solo, wanaimba na kina nini, na kina Sogi.
Mwenyewe nilipiga nao ngoma mbili.
Umeona? Kwa hiyo pale sasa yale wanapotoka, kwa sababu show ya kwanza sisi kuifanya Daz Nundaz ni show ya Unique Sisters. Unique Sisters walikuwa wanazindua albamu yao nini Chanzo, mimi Kimya Kingi. Kwa hiyo sasa Kimya Kingi sisi ndo show yetu ya kwanza hapo, sisi ndo tunatoa maji ya shingo. So hiyo generation ni generation ambayo unaona inatoka sasa wakina Sugu wanakuja wakina Professor J Hard Blasters. Umeona Hard Blasters tayari washaingia wapo, lakini sasa anakuja Professor J sasa,
Yeah.
Je, peke yake.
anakuja Professor J, lakini sasa sisi tumekuja katika generation ya Hard Blasters, wanatoa sasa ile nini ile Mams Up zile nini zinatoka pale Chemsha Bongo zile, na sisi sasa ndo tunakuja kama Daz Nundaz.
Chemsha Bongo. Nazinunda.
Lakini sasa Daz Nundaz sisi tuko wakati huo tunakuja ndo kama ni kama kwa sababu sisi tumeanza underground, tumeanza kuimba pamoja na kina Professor J na kina Juma Nature na kina Inspector Harun na kina Manzese Crew Kimara kwa Galaxy. Ndo tupo tunakutana. Kwa sasa wenzetu wametangulia kina tunafanya show akina nini Billy Canas pale, show za kina Omari Kipanga. Omari Kipanga.
Promoter maarufu sana mpaka leo kwa sababu ya kupita na hela za wasanii kama Kipanga.
Yeah. Kwa hiyo
Na ni Kipanga kweli Omari.
Tumalizie hapo.
sasa tunafanya show zile Billy Canas pale, tunafanya nini mpaka wanaanza sasa hip hop inaanza, wanaanza kutengeneza kundi la wateule. P-Funk naye anarudi sasa pale, umeona? Na akina Dudu Baya wanaanza hizo harakati zao za hip hop, kina Fandesele nani. Kwa hiyo sasa wote tulikuwa katika nini mmoja, mtiririko mmoja, ila sasa katika kurelease track ndo zilikuwa tunapishana pishana, utakuta huyu kaanza kutoa
Ndio utofauti ulikuwa pale. Sababu Feruzi, ngoma Maji ya Shingo ilifanywa na nani?
Maji ya Shingo imefanya na Mika Mwamba.
Producer Mika Mwamba. Yes, nyinyi mlitokea kwa Mika Mwamba.
Kwa Mika Mwamba.
Hapo na swali nataka nikugonge swali moja hapo. Yaani umejaa kwenye 18. Mimi 2003 ndio nilitoka Nairobi, nimeandika wimbo na kupenda mpenzi, si ndio Feruzi? Unakaa Sinza na mimi nakaa Sinza.
Yeah.
Nikaimface Mika Mwamba FM studio, karekodi lile dude. Nafikiri wewe ni mmoja wa wasanii waliokuwa wanakuja nyumbani kwa sababu ile nyimbo nilikaa nayo kama wiki hizi mbili, Feruzi, kama unakumbuka, kwa sababu nilikuwa nashindwa kuitoa ile nyimbo kwa sababu nimeswitch kutoka kwenye hip hop kwenda kwenye kuimba.
Yeah. Kwenye kuimba, yeah.
Kwa hiyo nikawa naona kwamba nitakuja kuchekwa. Shana na mimi watu wanajua ni hardcore hip hop. Kwa hiyo ile nyimbo nikawa nawalika wasanii Sinza Mori hapo, akina Feruzi walikuja, akina Professor, akina nani. Kila tena Feruzi, nakumbuka Feruzi walikuja Dazino kaniambia ili ni bonge ya dude, sijui kama Feruzi.
Yeah, kweli kweli.
Wiki mbili sijaitoa ile nyimbo, nakupenda mpenzi usiyependa sijaitoa. Nikashoot hadi video mwanangu, bado sijiamini kutoka kwenye hip hop hadi nianze kuimba nitaitwa Sharobaro hapo. Kwa hiyo baada hapo nikaliachia dude, ndio hilo likajulikana mitaa kibao ya Afrika. Umeshanielewa? Kina Feruzi na yenyewe producer aliyewatoa ni Mika Mwamba. Umeshanielewa? Sasa Feruzi ndio nataka nikuulize. Hit nyingi sana mmefanya na Mika Mwamba. Ilikuwaje mpaka mkaachana na Mika Mwamba baadaye mkawa na P-Funk?
Yeah, kwa sababu sasa sisi Mika Mwamba kwanza, jua mwanzo kabla ya kumfuata Mika Mwamba tulimfuata P-Funk. Tulienda kwa P-Funk kwanza kwa sababu tulikuwa sisi tupo underground kama unavyosema, tunafanya music, tupo hao na kina Professor J nani nani akina, yani sasa wasanii ambao tulikuwa tunajua ambao tunafanya music ilikuwa ni Professor J, Award Blasters, tunafanya na Juma Nature kipindi hicho anajiita FSG Camp, umeona, tunafanya na Manzese Crew, umeona, Gangwe Mob kipindi hicho, lakini Gangwe Mob tayari walikuwa tayari wao washakuwa wakubwa tayari Gangwe.
Yeah, unaona ile nani Inspector na ile ngoma nani mtoto wa Gate Kali
Wamesha kwa sababu Inspector wao walikuwa wanashikwa mikono na kina Doto, umeona, na kina GWM, kwa sababu kama nilivyosema mimi nilikuwa na kizazi hicho, ile GWM walikuwa wanakuja sana pale Suicide kipindi hicho.
pamoja na Sebastian Maganga.
Kuna ndugu ya kuna brother yetu mmoja alikuwa anaitwa Mubi, so ndo alikuwa na sometime anaandika andika lyrics na alikuwa anajimix na watoto wa amini wa Kwanza Units nini, wanaandika andika mistari kina Bugs Malone, kama kina Bugs Malone kipindi hicho. Kwa kina Bugs walikuwa wanakuja pale, wanakuja na kwanza, wanakuja na nini na GWM. Kwa hiyo GWM ndipo tunaona yani tayari kuna mazingira fulani pale Suicide, yani kuna pia music.
Sasa ndio nataka kujua hapo Mika Mwamba to P-Funk Majani.
Mika Mwamba sasa tu P-Funk Majani, kwamba jamaa sasa tulikuwa tuna brother yetu mmoja hivi anaitwa Ibra, DJ Ibra.
Namjua si nani mtoto wa Mohamed Kipozi ambaye ni kakao Unique Sisters wa kina Laima kina Radhia.
Yeah, ndo brother wao, ndo brother wa Unique Sisters sasa. Unique Sisters. Yeah.
Huyo wa mwisho jina linanitoka kwa sababu nimekaa nao sana. Yaani mimi nakaa hapo unyokaa kwa nyuma kwa babao mzee Kipozi.
Kuna Rahima, Razia.
Rahima, Radhia, yule wa tatu yule. Wale kama mapacha watatu.
Yeah, kuna ndo hawa
Hawa
Rahima.
Radhia, yule mwingine jina inatutoka.
Yeah. Kuna mkubwa hawa, yeah.
Ya kwa Mtanzania DJ Ibra mpaka sasa hivi ni DJ mkubwa, yuko nani ZBC Zanzibar na yuko klabu kubwa pale Zanzibar, lakini alikuwa klabu ya Brikanas. Kwa hiyo katika ma DJ ma legendary DJ Ibra naye ka support sana hip hop mpaka Bongo Flava.
Yeah.
Hapo amalizie sasa.
Kwa hiyo sasa Ibra ndo alikuwa anatuchukua sisi kama wadogo zake, anatushika mkono, kwa sababu sisi bado tulikuwa wadogo katika kipindi kile tunafanya music, sisi bado ndo wadogo.
Kwa hiyo yes.
Kwa hiyo kama vile Dubai alivyokuwa anatembea na na Dogo Amidu vile.
Ya.
Kwa hiyo sasa sisi Ibra ndo alikuwa ndo brother yetu, ndo anatushika sana, anatupeleka tunaenda huku. Kwa hiyo mwanzo kabla nini tunavyosema hivi tukataki tu record kwa sababu tukaona quality bwana bado, kwa Master J tunaona kwamba bwana sijui Soundcraft nini, yani sisi ni watu wa kuchagua sana production. Kwa hiyo tulivyosikia production ya P-Funk imefika, imekuja, tukaanza kusikia ile midundo kusema yep, sasa this is the production. Hii sasa ndo tunataka sisi tukarekodi Daz Nundaz. Umeona eh? Kwa hiyo tukaambia bwana Ibra tunataka tukarekodi, wakati huo tukapiga mchango nini nini nini. Mchango ukapatikana kama shilingi 30,000 kipindi hicho kurekodi 30,000 kwa P-Funk pale Bongo Records. Kwa hiyo tukapata hela nini, akatupeleka Ibra kwa Majani pale, kutupeleka kwa Majani pale. Tukafanyaje, bado tulikuwa tujalipia, tumeweka booking, tuweke booking demo sababu bwana kama vipi mke wake P-Funk sasa ya Jackie kipindi hicho.
Mkalipia booking ya.
Tumekutana naye pale ndo sababu P-Funk kipindi hicho ukutani naye, huwezi kuonana naye.
Yaani hauwezi kumuona yeye
Huwezi kumuona.
Yaani unamaliza issue getini.
Unamaliza issue getini.
kwa secretary.
Kwa hiyo sasa pale
Baadaye ndo akageuka akawa Kajala sasa. Kwa hiyo lazima ukutane na Kajala pale getini.
Okay.
sisi tulienda wengi, tulienda karibu watu 15, zaidi ya watu 15.
Wote mkarekodi.
Tulienda ni siku hiyo ya kwanza. Kwa hiyo sasa tufuata kutoa ile hela, tukaambiwa bwana kesho njooni. Njooni kesho mtoe hiyo hela, tuwape tarehe kubuku.
Okay.
Na tulivyoenda kesho yake, tukakuta bei imepanda. Umeona?
Hapo tayari nyinyi mna jina.
Bado hapo tupo undergrounds bado. Sasa hapo ndo tunamlilia mnini brother yetu DJ Ibra atupeleke tukarekodi.
Feruzi bado hapo nyinyi aliyewatoa mkawa Daz Nundaz, Kamanda na kile Simika Mwamba.
Hapo sasa hapo sasa kabla tujarekodi hata hiyo kamanda tujarekodi, hiyo ni undergrounds bado kabla hatujaenda kwa Mika Mwamba.
Sasa hapo umenirudisha nyuma.
Gani?
So
Sikiliza, Feruzi hapa ananichanganyia mafaili. Ushaelewa?
sikiliza sasa nikwambie Dudu.
Mimi ninachokitaka mkiwa tayari Daz Nundaz, kila Mtanzania anawajua, ndio nacho.
Lazima tufike hapo. Yaani kabla hatujafika hapo nataka nikupeleke sasa kwa nini ilikuwaje kuwaje mpaka tukafika kwa Mika Mwamba.
Achana na hiyo nyuma hiyo. Ndio nachokitaka.
Kwa hiyo sasa hapo sio na wasiwasi, wala sio mbali, wala sikufiki mbali.
Aje taratibu. Feruzi hawezi kuondoka bila kumaliza.
Sikufikishi mbali. Yaani hapo tushafika. Yaani sasa unataka kuwahi kushuka. Tushafika kituoni. Umeona Dudu? Kwa hiyo sasa baada ya kesho yake kwenda tukakuta bei imepanda 20,000 imekuwa 50,000 baada ya 30,000. Tukashindwa kupata ile 20,000 nyingine ya kuongezea.
Hapo je, mlikuwa mna shilingi ngapi?
Tuli 30,000. Kurekodi kipindi hicho ni kurekodi kipindi hicho wimbo ni 30,000 kwa sababu sisi tumeanza kurekodi wimbo 15,000.
Watu waliongezeka.
15 si nishaongeaga kwenye kile kipindi kwa Master J ilikuwa 15 pia.
Soundcrafters. Kwa hiyo sasa P-Funk, kwa hiyo P-Funk alipokuja ndo akawa amekuja na 30,000 sasa ndo studio sasa kubwa anatakiwa wewe uje umetoa 30,000, yani unafanywa kazi ya maana.
Ya maana.
Kwa sasa pale ukienda kipengele 30,000.
Okay.
Kwa sasa ile 30,000 sisi tulivyopeka siku ya pili kama imepungua, inatakiwa tuongeze 20,000 ile 50,000. Tukashindwa ku afford ile 20,000. Tukaona sasa ikawa kama vipi kila mtu achukue hela yake tugawane.
Mgawane
Kwa sababu sasa hela yenyewe si ya kuchangisha.
Kila mtu ale na zake.
Sasa ndio DJ Ibra akasema bwana haiwezekani. Kwa sababu hela tayari mshachangisha na hela msema muitumie tena haitoweza kufanyika kitu kingine.
kufanyika project
Na yule pale si alikuwa brother anaelewa, akaona madogo hao akichukua hela tena hamna jambo. Ndio akasema bwana mimi niache niwapeleke kwa producer wa masista wangu, amewafanyia album ya nini, amewafanyia album ya Kimya
Kwenye mic, kwenye mic.
hiyo kimya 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 kingi
Kingi. Kimya Kingi, umeona? Kwa it means kwamba mbona amewafanyia album fresh na imeisha vizuri, imeshaenda kwa mdosi, mdosi ameikubali nini fresh. Kwa hiyo mimi kavipi niwapeleke kwa nani? Niwapeleke kwa producer wa ambaye amewarekodi sister zangu, ndo akatupeleka sasa kwa Mika Mwamba.
Unique Sisters.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kutoka kwa P-Funk mpaka kufika kwa Mika Mwamba. Kwa kufika kwa Mika Mwamba, tulipofika pale Mika Mwamba, tulimkuta yeye ni kama ameajiriwa na yeye.
Yeye Mika Mwamba siku zote sio, ilikuwa sio studio yake.
Yeye ameajiriwa chini ya Felician Muta, umeona, chini ya FM studio ya.
Mika Mwamba hajawahi kuwa na studio yake Tanzania. Yes, FM studio, yes.
Kwa sisi tulivyofika pale tukapiga naye maji ya shingo, tukapiga naye maji ya shingo ile track, hatukutegemea kama itakuwa hivyo, sababu kipindi kile tunaenda kurekodi studio isipo Kariakoo, isipo Mnazi Mmoja pale.
Yeah.
Mnazi Mmoja pale. Na Mika Mwamba iko kwa 30,000 tu, sio issue.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda pale tukatoa 30,000 yetu, na Mika Mwamba alikuwa yani yupo smart kabisa, yani yupo yani
Yeye Mr. On Time kama alivyo Master J, mkisema saa 4 saa 4.
yeah.
Akikwambia kesho kutwa njoo uchukue ngoma ni kesho kutwa. Yeah.
Kwa hiyo sasa tukarekodi maji ya shingo, ile maji ya shingo ikaenda sana. Unaona, maji ya shingo ndio ikatu introduce kwenye ramani ya Bongo Flava, umeona. Sasa baada ya kurekodi maji ya shingo, Majani akatusikia.
Umeona?
Kuna kitu hapo na twende.
Mimi unajua una search.
Twende.
Umeona? Yaani kama kwenye kidude kile cha nini kina search search hivi satellite. Umeona?
Anakutafuta.
Kwa hiyo sasa Majani akaanza kututafuta, akaanza akatusikia, kusikia maji ya shingo, akamwambia Solo Thang. Akamwambia Solo Thang ninavyosikia, lakini akamwambia Solo Thang, bwana mimi nawahitaji hawa madogo, hawa madogo vipi?
Na watu wake P-Funk ilikuwa Solo Thang, J Mo.
Hawa madogo vipi? Mbona kama wana kitu, umeona bwana. Solo akamwambia bwana, wa madogo walikujaga ninavyosikia, kwa sababu Solo kidogo alikuwa na nini connection na kipindi Daz Baba, kwa sababu jitegemee kule nini. Ya, kwa hiyo sababu bwana wa madogo walikujaga, sema wewe mwenyewe ndo uliwapangua sijui ikawa yani vitu vingi unajua. Majani akapuuzia. Sasa tukaja tena tukaenda baada maji ya shingo tukarudi tukaja kurekodi Kamanda.
Kama na Mika wewe.
Na Mika Mwamba tukarekodi Kamanda. Kwa hiyo baada ya kurekodi Kamanda, Majani sasa yeye akawa akienda kule kwa Mwindi, sababu Kamanda ili hit sana pale Kariakoo, ikawa inapigwa sana kipindi hicho. Sasa Muhindi akawa anahitaji ile nyimbo, anaitaka ile nyimbo iweke kwenye compilation auze.
Na JS kama ujue ulikuwa ukitoa wimbo, ukitaka kujua umepenya Kariakoo.
Kariakoo.
Vijiredio vyote vile ukipita kila mtaa. Yes.
Kwa hiyo Kariakoo.
Malizana naye huyo.
Yaani nishamzoom yuko kwenye target.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo Kariakoo baada ya ile nini kupigwa pale nini ya baada ya track kunini kuhit sana, inapigwa sana, mdosi sasa akawa anaisikia ile nyimbo, anataka kuwajua Daz Nundaz, anataka afanye nao biashara, umeona afanye nyimbo kwenye compilation, itumike kwenye compilation na biashara zingine za music, sababu wa Daz Nundaz tulikuwa kipindi hicho hakuna simu, kipindi hicho simu ilikuwa bado connection, yani hujui kujinsi msanii hujui utampata vipi. Huwezi kusema eti nipe namba yake ya simu sijui au nitampata sijui wapi. Na studio sisi tulikuwa tukienda kwa Mika Mwamba kama hivyo, sio kama tunafika tu labda tupo muda nini, tunaenda tuna record, tunachukua nyimbo yetu tunaondoka, huwezi kutupata. Umeona? So P-Funk alipofika pale, alivyoenda kwa mdosi kwa Mamu, kipindi hicho kulikuwa kuna Bonge, FKW na GMC kuna Mamu, umeona?
Bonge FK. Yes.
Sasa nani Majani alikuwa anataka kauze album ya Juma Nature kwa Mamu ya Juma Nature.
Kwa mama. Ya, kwa sababu P-Funk album nyingi za wasanii wake ameziuza kwa mama, sio kwa Bonge.
Ya kwa hiyo wakati alipeka kwa Mamu sasa kwa Mamu ya album ya Juma Nature na Solo Thang, mdosi sasa akaambia bwana mimi nawataka hawa Daz Nundaz.
That's no.
Ili biashara ifanyike hapa inabidi kwanza niwapate hawa Daz Nundaz. Kwa hiyo Majani akapewa kazi ya yeye ya kututafuta sisi Daz Nundaz.
Yeah.
Ingawa Majani baada sisi kutoa ile Kamanda akatuulizia tena kwamba bwana hawa watu wa nyimbo hii nani tena, akaambia wale wale ambao waliotoa maji ya shingo mwanzo hapo ya.
Wale wale uliwakataa
Kwa sasa Majani akapewa tena kazi ya kututafuta sisi ili atupeleke kwa Muhindi pale.
kwa Mwindi.
Umeona? Kwa Muhindi ili tuweze kufanya biashara na Muhindi. Sasa sisi kwa sababu Majani alitukataa mwanzo, kwa hiyo tukawa tuna jira naye moyoni.
Yale yale JS anamejana bado.
Umeona? Kwa Majani sisi tukawa tumkubali. Kwanza mimi na asilimia kubwa mimi ndo nilikuwa simkubali. Umeona bwana, mimi naye nilikuwa simkubali.
Kundi simu mtaki kabisa.
Yaani kundi zima tulikuwa tumtaki Majani. Sasa Majani yeye kaambia bwana akawaleta Daz Nundaz. Yaani hapo walete Daz Nundaz ndo biashara nyingine itafanyika, kwa sababu bila Majani Daz Nundaz hawezi kupatikana na biashara itafanyika, na ile track ndio iko kwenye kipindi chake, ipo kwenye peak sana. Umeona Majani basi alichofanya yeye akaandaa launching ya Juma Nature na Solo Thang, akaandaa launching pale Kilimanjaro Poolside.
Na Solo Thang.
Kitambo hiyo wanaojua wenyewe wakali wa hizi kazi wanakumbuka.
Tuambie hapo kwenye comment.
Yani hiyo kitambo hiyo, yani show lazima inafanyika Poolside.
Yeah.
Yeah, nakumbuka.
Kilimanjaro, umeona bwana. Kwa sababu hata hiyo show la kwanza nakwambia Unique Sister tulofanya Daz Nundaz kama kutambulisha pia ilifanyika hapo Poolside.
Yeah.
Tukafanya show nyingine ya Sugu, muziki na maisha, tukafanya hapo Poolside. So Poolside ndio ilikuwa sehemu ambayo yani pale ndo wasanii na ya
Sehemu ya matukio ya kiburudani hasa kwa kizazi kipya. Mambo ya dansi ni sehemu zingine.
yeah man. Kwa hiyo sasa ikaandaliwa nini tamasha. Mimi wakati huo sasa nishatoka, baada ya Kamanda mimi nishatoka nikaenda boarding sasa, nipo shule, nipo boarding Morogoro. Bwana sasa ikaandaliwa show ya nini chanzo ile ya uzinduzi.
Na Daz Nundaz sasa tukafanyaje? Tukaitwa kwa sababu kipindi hicho huwezi kuwapata wasanii, utawapata vipi, unawapatia wapi?
Kaalikwa.
Lazima uwatangaze kwenye redio. Bwana wasanii fulani mnatakiwa, mnahitajika.
Kwa sababu hata miaka hiyo simu na yenyewe ilikuwa kipengele.
Simu hamna.
Mitandao ipo.
Mitandao hamna. Kwa hiyo sasa sisi tukatangaza kwenye redio kwamba tunatakiwa tufanyaje, tuende.
Kwenye show.
Twende kwenye nini redio pale, tupepewa show. Yaani hiyo show unapewa kwenye redio.
Yaani ilikuwa kwamba labda mtangazaji anagewa karatasi anasema Dudu Baya, Juma Nature, Feruzi, Daz Nundaz, Professor J, kesho saa 4 mje.
Kwa mnaitwa hivyo yani.
Mje redio fulani hapa chini.
Kwa washikaji huyo umetajwa kule nini, kwa hiyo inabidi uende pale.
Umetajwa huko. Kwa kama hujasikiliza redio lazima uambiwe na mtu.
Utaambiwa tu na wana, utaambiwa mtaani.
Utaambiwa mtaani, watu watakwambia tu wewe umeitwa.
Sababu unajua tulikuwa tunaishi kimtaa kimakundi sana.
Kipindi hicho redio si ndio kila kitu.
Yes.
Yeah.
Okay,
Kwa hiyo sasa tukaenda, amini wakaenda Daz Nundaz. Sasa mimi wakati huo nipo shule.
Kwa school.
Wakaenda wakakubaliana na Majani, ikaarrangiwa show, uzinduzi wa album. Mimi nikatoka zangu skuli sasa, nimetoroka shule. Kwa sababu nilitoroka siku hiyo, nakumbuka shule nimekuja na tagi langu pia.
La kutosha.
La kutosha, nimetoroka nalo shule, nimekuja kwenye show. Si unajua tukafikia Temeke pale, Temeke Mivinjeni.
Ndio sasa.
Kwa ile kipindi hicho mimi bado sijua mwanafunzi, nikasukwa rasta. Hivi si unajua tena swaga nini rasta, nimetoka shule tena hapo nimevinywele vidogo nini.
Swaga.
Force mpaka kukasuka rasta za kuforce.
Sasa zikatokea hizo.
Yeah, tukaenda kwenye show, nipo na Daz, nakumbuka nipo na Daz Baba, tumetokea ghetto kwanza hapo wenyewe ghetto kwanza tukakamatwa na askari njiani.
Do.
Mizozo mpaka tunaenda kwenye show, yani ilikuwa ni vurugu mechi. Tukafika kwenye show sasa hiyo. Sasa sisi hatuelewi lengo la Majani ni nini. Umeona sisi tunajua tumeenda tu kwenye show.
Ni show.
Tukapiga kweli show kamanda, sababu ilikuwa peak sana, lakini Majani nilipokutana naye mimi, kukutana naye tukakaza kwamba nyie hamtaki hela. Nyie mna matatizo gani nyie madogo?
Anakwambia hivyo.
Mna matatizo gani nyie madogo?
Mzee hamtaki hela mzee.
Hamtaki hela mzee, Mwindi anawataka mzee, Mwindi anawatafuta.
Mzee vipi mzee?
Mimi sitaki kazi na nyinyi, kama hamtaki kazi mimi nataka niwapeleke tu kwa Mwindi niwakabidhishe tu. Alafu mimi niendelee na mambo yangu, ni mbali biashara zangu zifanyaje?
Ziende.
Ziende. Umeona bwana. Sasa alivyosema vile, kwa sababu Majani ingawa bado tuko na mind moyoni, si unajua?
Wewe ndio ulikuwa una mind sana eh?
Na mimi niko na mind, kwa
Aishasema sana sana kumaliza.
Yeye
sababu mimi niko kama na mimi kama kanikataa hivi, si unajua?
Kataa
Kwa hiyo sasa kusema nafanya kuwaje kama mshikaji hatufanyi naye kazi fresh tu. Sasa tupeka tunaenda kufanya, tunachukua hela kwa Muhindi.
Fresh.
Kwa hiyo makubaliano ya kwanza ilikuwa ni kutupeleka kwa Muhindi tufanye naye biashara.
kwa Muhindi.
Lakini sisi tulikuwa tunafikiria bado recording zetu zitaendelea kwa nani? Kwa Mika Mwamba.
Kamwamba.
Lakini bado tulikuwa tunaendelea kurekodi. Naona nakuja sasa kwako kwamba kwa nini tumetoka.
Twende, wewe twende. Wewe si uko kwenye mto wa mamba hapa.
Umeona bwana. Kwa hiyo sasa bado tunataka turekodi kwa Mika Mwamba, tusharekodi ngoma ya mwisho Kamanda. So Majani akaniambia bwana, kesho nataka niwapeleke kwa Muhindi. Kweli kesho yake Majani akatupeleka kwa Muhindi pale. Akatupeleka kwa Mdosi. Bwana vipi nini kipindi kile sisi wanatupa atatoa milioni, yani milioni tunaona hela nyingi. Kwa hiyo tukaiuza ile nyimbo kwa milioni 1. Umeona bwana, kwa Muhindi.
Kwa sababu ya nyimbo umerekodi 30,000. Unaiuza kwa milioni, utadauti hapo.
Hasi, na sisi tulikuwa tunaona kama tunamkomoa Muhindi. So unajua kwamba ataweza kutoa milioni.
Wapo tupe somo kidogo. Kwa hapo mlikuwa mnauza yani kila kitu yani. Nyinyi mnakuwa yani hakuna umiliki wa hiyo nyimbo hapo.
Yani hiyo tulifanya naye mkataba ni kwamba yeye tunampa ruhusa ya kuweka kwenye compilation yake. It means ngoma bado ipo kwenye haki zetu na tuna uwezo kuweka kwenye, ndio maana hata kwenye albamu yetu bado yakawepo.
Yani wasambaze. Okay.
Lakini yeye tulimpa tu ile hakimiliki ya kutumia ngoma ya kuweka kwenye compilation. Kwa hiyo kuweka kwenye compilation ndio akatupa hiyo milioni 1.
Milioni.
Umeona bwana, si kama tunakomoa milioni 10 tunataka. So unajua ana milioni 100 yule ndio milioni. Kwa hiyo tulipotoka pale tunataka milioni. Alafu Muhindi akusema kushusha bei yule aliwahi kusema kwamba
Akasema akatoa.
Aka sign hapa.
akasema hiyo saini.
Karatasi hivyo vile vidogo vile, wala sio mkataba.
Nani sasa Feruzi hapo nani sasa alikuwa anauchukua huo mzigo?
Vinini vinaitwa vini vocha.
Mzigo tuliingia wote.
Wote yani.
Mara kwanza tulivyoenda tulienda wote, Daz Nundaz wote pamoja na P-Funk. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kupewa sasa ile milioni 1, tukapewa na recording deal ya album. Hapo hapo tukapata recording deal ya album ya Daz Nundaz kwamba kama vipi sasa mrekodi na album kabisa.
Album ya Daz Nundaz sasa, ambayo iwe chini ya P-Funk sasa
Sasa P-Funk ndo akachukua ule mchongo wa kufanyaje?
kutengeneza album.
Wa kutengeneza album ya Daz Nundaz.
Sawa.
Kwa sababu kwa hiyo sasa mchongo kwa umetokea pale kwa Mdosi.
Hapo sasa okay, nimeelewa. Kwa hiyo Naweza nikasema kwamba kwa sababu kulikuwa na tetesi Feruzi, na wewe nafikiri ulishawahi kuzisikia. Ilikuwa P-Funk likitokea kundi kama Dazinunda au kama ilivyotokea LWP Majitu, GWM
Yeah. Bwana ongezee maji kidogo.
au East Coast. Au East Coast, si ndio? P-Funk alikuwa ana tabia ya kuangalia Dazinundas mkali ni nani. Ushanielewa?
Yeah.
Dazinundas ambao wakati mmetoka kama Dazinundas ambao walionekana ni wakali. To be honest kwamba ni wakali ilikuwa ni wewe na Daz Baba.
Yeah.
Si ndio?
Yep.
Tofauti na hao wengine La Lumba, Sajo, Clicked, ushanielewa? LWP alikuwepo nani Slaughter.
Bwana maji umenijazia kama ngamia rafiki yangu.
Umeshanielewa? Umeshanielewa Slaughter. Je, hiyo ndio iliyowafanya nyinyi au ni kwa sababu Mika Mwamba mlikuwa mnalipa, mnarekodi, mnagewa kazi, mnasepa, ndio ikabidi sasa kupata adili ya kurekodi album ndio ikabidi muingie kwa P-Funk, si ndio hivyo? Kwa hiyo hamkurubuniwa kumtema Mika Mwamba kufanya kazi na, kwa sababu kwa Mika Mwamba ile FM Studio na wenyewe walikuwa ni ma distributor, wanasambaza kazi za wasanii, na ndio maana hata album kuna album kama mbili au moja kama sikosei za Sugu zilikuwa zinasimamiwa na
Yeah. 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 We mzee wako mwenyewe unamjua kwanza kabla sijaenda mbali. Mchapo kwanza nikumalizie.
twende sasa, ndio hapo sasa.
Feruzi usikae kwenye maji.
Umeona bwana? Kabla kwanza hapo umenifikisha hapo kabla kwa Mika Mwamba, kwa sababu sisi tutakiwa tubaki pale kwa Mika Mwamba.
Yes, na yule mwenye studio na yeye anasambaza album
Tuliletewa mkataba Dudu, mkataba kama pamphlet yani kama kitabu.
Ndio yale yale WCB, mkataba kama ile kibrief, mkataba yani peji kibao kama mkataba wa WCB.
Oh, mkataba ulikuwaje? Huo mkataba mliusoma au?
Kipindi kisa tupo wadogo, tupo shule, afu tumeletewa mkataba kama kitabu afu na Kiingereza cha ndani kigumu yani ambacho
Mwaya yule.
oya ile tulikuwa hatutoki. Tulikuwa hatutoki Dudu ile.
Mkataba na makofi.
Tumeletewa mkataba takiwa tusaini hapo hapo.
Acha kwamba mkaupitie.
Ndio unaona sasa.
Sema sasa kidogo shule kidogo ilikuwa tusaidia. Tukasema bwana sisi mzee bwana kusaini hapa hapa hatuwezi. Sisi kama vipi? Tunaomba tukausome mkataba. Basi bwana sawa basi nendeni mkasome mkataba. Tukatoka na kwa sababu mzee akasema bwana tutawapeleka Ulaya. Sio
Sound zile si ndio ile kwamba una passport, wanakukatia passport.
Tukaonyesha picha moja ya Sogi.
Inabidi uchafue passport
Tukaonyesha picha moja ya Soggy Doggy kashika gitaa hivi sio si.
kwamba alikuwa Ulaya wakati hajaenda hata Ulaya. Picha akapigia Bukoba sio kidogo. Tena sio Bukoba mjini, Muleba huko kwenye migomba kule kwenye maharage kule sio kidogo.
Sogi nitakutafuta uniambie ile suti ipo wapi. Ile suti kwa sababu kwanza ile suti ni amazing.
Kwa sababu Sogi mpaka leo unavyojua.
Yaani ile suti inaonekana kabisa ya kuazima.
Kwa sababu mpaka leo unavyojua Sogi.
Alienda kuazimiwa sehemu kwa baba.
Hivi Feruzi ushawahi kusikia Sogi kasafiri kaenda Ulaya?
Hapana.
Sasa hiyo picha kaipigia wapi? Kumbe ni Muleba kwenye mashamba kule.
Sasa ile suti alafu alikuwa amevaa, unajua suti ile mikono mpaka suti mikono mpaka humu.
Hapo namuta simu, sikiliza. Na shali simu ya wenzake Saida Karoli.
Zile suti za wahaya zile.
Yaani ile suti kabisa ile suti kaazimiwa kwa mtu kwa bwana hebu mpe, hebu vaa hiyo, unajua?
Yes. Na Sogi kipindi hicho anarekodi ile nyimbo yake ya kwanza Sogi na Unique Sisters.
Sogi alikuwa anarekodi pale, ndio.
Si ndio? Na Unique Sisters unaijua?
Yeah.
Sawa, hajatuambia kwanza huo mkataba alisaini.
Mkataba tukusaini mkataba sasa, yani tumetoka tu pale. Tumetoka tumefika nyumbani tu. Yaani baada ya hapo yani tunaanza kuambiwa bwana nasikia bwana mmesaini bwana, tukaambiwa tujasaini. Ah, msisaini. Mungu amewasaidia. Si unajua?
Acha masiara.
Kwa hiyo ikawa ile kwanza ikawa ni pona pona, tukaona kule hakuwezekani. Kwa sasa huku tulivyoitwa kwa mdosi kwa humu na P-Funk tukaona sababu Mika mwenyewe ndugu yetu naye yupo kwenye vifungo hivyo hivyo.
Mika si ndio bana Mika ilibidi Mika alirudi kwao, kitu ambacho JS ulikuwa hujui. Naye alikuwa ni mfanyakazi. Ndio katengeneza mahiti yote ya kina Dazinonda, Sogi, Dully Sykes unajua mwenyewe kaanza kuchanua kwa Mika Mwamba. Ukija kama akina Zigidi, eno Mike ya Zigidi, Madaisi, mahiti kibao. Lakini Mika Mwamba akawa analalamika, mbona mimi maisha yangu hata hayasongi mzee, sijui hivi na hivi na hivi, subiri. Mika Mwamba si kwao ni Finland, ni mzungu, hahitaji hata visa.
Jioni tu alikata tiketi ya ndege huyo akarudi kwao.
Kasepa.
Na ndio maana nakujaga tu kwa issue zake, ndio walipoitema FM studio. Kwa hiyo issue kama hizo sasa.
Okay. Sawa bana. Mastori kibao, mastori mengi, nafikiri tuna enjoy. Mara ambapo tunapaacha mnaweka comment zenu hapo. Sasa Feruzi, nataka tuanze kuzungumzia pale kwenye mafanikio yako. Kwa sababu kwa research ambayo nimeifanya, sijui kama ni ya kweli, utanirekebisha. Naambiwa kwamba ulishuti video yako ya kwanza ilikuwa ni Starehe. Ya, nyimbo zingine hizi ulikuwa hujafanyia video. Tuanzie kwenye Starehe. Tuanzie kwenye Starehe, kwenye mafanikio yako.
Yeah.
Yaani paka nyimbo inakamilika, audio, video, kila kitu. Tuanzie hapo kwa sababu hapo ndipo nafikiri Tanzania ilikujua zaidi. Au unakosea?
Yeah, ni kweli. Yeah, kama sababu mimi katika kujulikana nimeanza kwenye Daz Nundaz, lakini mwanzo kwa kujulikana sana Daz Nundaz, Daz Nundaz, lakini Feruzi kama Feruzi, ukisema Feruzi mtu akiangalia anakumbuka ile wimbo wa Starehe, kwa sababu ndo kama wimbo ambao umeniweka nini.
Yeah, Starehe.
Lakini kama hivyo ulivyosema, Starehe ni wimbo ambayo ni alama kubwa sana, ndo simbo yangu, ndo imeni brand kama Feruzi,
Hiyo East Africa yote, mimi nazunguka nchi zote, Kongo wapi, ni Starehe.
imeni brand kama Feruzi, lakini ni ngoma ambayo ya mimi nilipokuwa naitengeneza pia nilikuwa nisiichukulii hivyo. Asilimia nyingi ndio ninavyokuwa, hata Dudu nyimbo zake atakwambia.
Kwa mfano hakuna nyimbo mimi ambayo siipendi kama Sentiment. Nakupenda mpenzi. Katika nyimbo ambazo sizipendi mimi ni ile. Lakini sasa ndio nyimbo iliyo ambayo ni kubwa.
Iliyoenda.
Nyimbo ukiniuliza unayoipenda mimi nitakwambia nimeondoka mwanangu ile ile. Shanaelewa.
Yeah.
Lakini zilizo hiti zote si nakupenda tu kwa kama yani mimi hata sitaki kusikia.
Sawa, Feruzi tuendelee.
Unaona bwana, kwa hiyo sasa ile nyimbo mimi sikuichukulia vile sana, nikawa naona nilikuwa naimba tu kama freestyle tu, na nikienda kwenye show nikifanya freestyle watu wanashangilia sana. P-Funk akawa naye kama na bwana hii nyimbo hii ina kitu, hii nyimbo nzuri nini, sometimes na waimbia washikaji, lakini baadaye ikaja ndo ikaletea kitu kikubwa sana, kwa sababu hata kwenye albamu yangu yenyewe ndo kwa asilimia kubwa ndo ilibeba album, ingawa album ilikuwa inaitwa Safari, lakini Starehe ndo ilikuwa imebeba album.
Ndio 2005 hiyo.
Kiasi kwamba sasa hata kwenye masuala ya kurekodi, kufanya kupewa recording deal ya solo project, Majani kwa asilimia kubwa sana alinipa recording deal kwa sababu ya ule wimbo wa Starehe, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajua wimbo wa Starehe ni wimbo wa Feruzi. Kwa hiyo Feruzi naweza nikafanya naye bila hata ya Daz Nundaz, na wimbo ukafanya kitu kikubwa.
Okay.
Na sababu pia naona kubwa ya kunipa hata recording deal kwa sababu ya ule wimbo, pia alishaona kabisa kuna kitu ambapo kuna kwenye nyimbo kuna biashara, tunaweza tukafanya biashara na yeye Feruzi peke yake mwenyewe.
Biashara.
So yeye ilikuwa ndo ingawa nyimbo ya kwanza kabla Starehe ambayo kwenye albamu yangu ilikuwa ni Jirushe.
Jirushe.
Lakini P-Funk alikuwa anapenda sana Jirushe, lakini kibiashara alikuwa anaona kabisa Starehe ndo nyimbo ya biashara, hata kama kwa asilimia kubwa anasema mimi katika nyimbo nilizokuwa katika kundi mimi ndo nilikuwa na mimi na Daz ndo tunaandika nyimbo.
Starehe.
Ndio maana tunasema mwanzo ilikuwa inaitwa Kamanda, baadaye akabadilisha jina kwa sababu ukaita Feruzi, kwa sababu ile wimbo kwa asilimia, yani wimbo nasema mimi ndo naandika nyimbo.
Feruzi.
Kwa hiyo Majani mwenyewe anaona kabisa huyu mshikaji ndo anachora, umeona huyu labda na mshikaji wake Daz, lakini huyu ndo mchoraji, so huyu naweza nikafanya naye kitu na nikamaliza
Na ndio yale yale kwamba P-Funk.
Ngoja, ngoja, ngoja.
nikamaliza naye biashara kabisa.
Umeona bado yuko kwenye target.
Ngoja.
Kwa sababu kwenye mchongo wa kurekodi mimi album, mimi kurekodi album ulianzia kwenye album ya Daz Nundaz.
Bado yuko kwenye target.
Wakati tunarekodi ilikuwa ikifika segment yangu, ikifika nafasi yangu mimi kuingiza sauti, wakati mwingine nilikuwa nikipiga napiga one touch, umeona? Yani nikifika pale napiga one touch, so Majani akawa anasema huyu mshikaji bwana anisumbui, umeona? Yani kwa hiyo mimi nikifanya na yeye Feruzi, nikifanya naye album naweza nikafanya naye hata wiki moja nikamaliza album.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia ikawa ni sababu ya yeye kunipa mimi recording deal, kwa sababu sema Feruzi mimi naweza naye album hata mwezi tu nikashamaliza, tukaendelea na mitikasi mingine ya kundi ya Daz Nundaz, yani album yake naweza tukaifanya tu faster, umeona? Kwa hiyo ule wimbo ulianzia hapo.